Daniel alikaa kimya kwa muda mrefu, macho yake yakiwa yameshikamana na barua ile. Grace alimwangalia kwa wasiwasi. "Daniel, unajua mtu huyo?" Daniel akaweka barua chini polepole, akavuta pumzi ndefu. "Jina hili," akasema kwa sauti ya chini, "ni Benson Okafor." Grace akakunjua uso. "Nani huyo?" Daniel akageuka dirishani, akiangalia nje bila kuona chochote. "Ni mshauri mkuu wa kampuni yetu. Amekuwa akifanya kazi na familia yangu kwa miaka zaidi ya 20." Grace akameza mate. "Na unamwamini?" "Niliamini," Daniel akasahihisha. "Mpaka sasa." Ofisini mwa Daniel, saa chache baadaye, Daniel alikaa mbele ya kompyuta yake akichunguza faili za zamani. Moyo wake ulikuwa mzito, lakini akili yake ilikuwa makini. Kila neno alilokuwa akisoma lilikuwa likimfanya azidi kukasirika. Kesi ya Mr. Adewale ilikuwa imeandikwa vizuri sana. Ushahidi ulionekana kuwa dhahiri, lakini sasa Daniel alikuwa anaona mapungufu mengi. Shahidi mmoja tu, karatasi moja ya benki, na mtu aliyeandika ripoti hiyo yote alikuwa Benson Okafor. Daniel akafunga kompyuta kwa nguvu, akachukua simu. "Nahitaji kukutana nawe sasa hivi," akasema kwa sauti kali. "Ofisini kwangu, saa 1." Hospitali. Wakati huo huo, Grace alikuwa amelala akijaribu kupumzika, lakini akili yake haikumruhusu. Alifikiri maneno ya barua ya baba yake. "Grace, wakati utafika ambapo ukweli utahitaji ujasiri. Usikimbie, simama imara kama nilivyokufundisha, na ujue daima baba yako alikupenda." Machozi yakaendelea kumtoka kimya kimya. Ghafla mlango ukafunguliwa. Grace alidhani ni muuguzi, lakini alipoinua macho, moyo wake ulisimama. Ilikuwa mama ya Daniel.
Mwanamke huyo aliingia kimya kimya, akifunga mlango nyuma yake. Hakuwa na hasira usoni mwake kama mara ya kwanza. Badala yake, alikuwa na huzuni. Grace alijaribu kusimama. "Kaa," mwanamke huyo alisema kwa utulivu. "Sina sumu leo." Akakaa kwenye kiti kilichokuwa pembeni ya kitanda. Kimya kizito kikasimama kati yao. Hatimaye mama wa Daniel akasema, "Jina langu ni Margaret." Grace akanyamaza. "Sijakuja kupigana," Margaret aliendelea. "Nimekuja kwa sababu nimesikia kuhusu barua ile." Grace akaganda. "Ulijuaje?" Margaret akatabasamu kwa huzuni. "Nyumba yangu ina masikio mengi, binti." Akashika mkoba wake, akachomoa picha ndogo ya zamani, akaimwonyesha Grace. Ilikuwa picha ya wanaume wawili wakicheka, wakiwa wamekaa pamoja kwenye dawati kubwa. "Unamjua mtu huyu?" Margaret akauliza, akimwonyesha mtu mmoja. Grace aliiangalia kwa makini, kisha pumzi yake ikasimama. Hii ni baba yangu?" "Ndiyo," Margaret akasema kwa sauti ya chini. "Na huyu mwingine?" Grace alimwangalia mwanaume wa pili, mzee mwenye nywele za kijivu, akitabasamu kwa furaha. "Ni mumewe marehemu, baba wa Daniel." Grace hakuweza kusema neno. Margaret akaweka picha mezani. "Walikuwa marafiki wa karibu sana," alisema, "kabla ya mambo kwenda mrama." "Nini kilitokea?" Grace aliuliza kwa sauti ndogo. Margaret akavuta pumzi ndefu. Benson ndiye aliyetokea. Akasimama, akatembea polepole huku akizungumza. "Benson alitaka hisa kubwa za kampuni. Mumewe alikataa, baba yako pia alikataa kumsaidia Benson kupata hizo hisa kwa njia ya haramu." Grace akamsikiliza kwa makini, moyo wake ukidunda. "Kwa hivyo, Benson alipanga kuharibu wote wawili," Margaret aliendelea. "Alitengeneza ushahidi wa uongo dhidi ya baba yako, akamfanya aonekane mwizi. Na mumewe, wakati alipogundua ukweli," sauti yake ikavunjika kidogo, "alifariki usiku ule ule, ajali ya gari. Lakini mimi sijawahi kuamini ilikuwa ajali." Chumba kikawa kimya kabisa. Grace alikuwa ameganda kabisa. "Kwa hiyo, baba wa Daniel pia aliuawa?" Margaret akageuza uso, akifuta jicho kwa haraka. "Sijawahi kuwa na ushahidi mpaka sasa." Akamwangalia Grace moja kwa moja. "Barua ile unayoishikilia ni ushahidi huo." Ofisini mwa Daniel, Benson Okafor aliingia akiwa amevaa suti ya gharama, uso wake ukiwa na tabasamu la kawaida. "Daniel, umeniita kwa haraka sana. Kuna tatizo?" Daniel hakumjibu mara moja. Akamwangalia tu, akimchunguza kana kwamba anamuona kwa mara ya kwanza. "Kaa," Daniel alisema hatimaye. Benson akakaa, bado akiwa na tabasamu. Daniel akachomoa barua ile mezani. "Soma hii." Benson aliichukua. Alianza kusoma. Polepole, Tabasamu lake lilianza kupotea. Mikono yake ikatetemeka kidogo. Hii ni uongo, alisema. Kweli? Daniel akasimama, akiegemea mezani. Kwa nini mikono yako inatetemeka basi? Benson akajaribu kurejea utulivu wake. Daniel, mimi nimekuwa akifanya kazi na familia yako kwa miaka, na katika miaka yote ule ulikuwa ukiniambia uongo. Daniel akamkatiza kwa sauti ya baridi. Benson akasimama haraka. Huhitaji kusikiliza kila kitu unachosomewa. Kitisha! Sauti ya Daniel iliteremsha ofisi nzima. Benson akakaa polepole, uso wake ukiwa umebadilika. Daniel akamwangalia kwa muda mrefu. Baba yangu alikufa kwa sababu yako. Maneno hayo yakatua kama mawe. Benson akafungua mdomo, kisha akaufunga tena. Baba wa Grace alidhihirishwa vibaya kwa sababu yako. Kimya. Na sasa utajibu kwa kila kitu. Benson akabadilika ghafla. Tabasamu la dharau likarudi usoni mwake. Utanifanya nini, Daniel? Akasema kwa upouzi. Una barua ya mtu aliyekufa. Mahakama itaamini nani? Mimi, mshauri mkuu wa miaka 20, au barua ya zamani iliyoandikwa na mwizi aliyefariki? Daniel akatabasamu kwa baridi. Nimekusubiri useme hivyo. Akabonyeza kitufe kimoja mezani. Mlango ukafunguliwa. Watu wawili waliingia wakiwa na beji za polisi. Benson Okafor, una haki ya kubaki kimya, mmoja wao alisema. Ulifikiri nilikuita hapa bila maandalizi? Daniel akauliza kwa utulivu. Nilikuwa nachunguza kwa wiki 2. Barua ile ilikuwa tu kipande cha mwisho cha fumbo. Hospitali ijioni. Daniel alirudi akifanya mama yake akiwa bado amekaa karibu na Grace. Wote wawili wakinyama, lakini ukimya ule hakuwa wa uhadui tena. Aliposimama mlangoni, mama yake alimwangalia. Alikuambia? Daniel aliuliza. Margaret akasimama, akamkarimia mwanawe. Kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, akamkumbatia. Nisamehe kwa kila kitu, alisema kwa sauti ndogo. Daniel akamkumbatia mama yake, macho yake yakiwa na machozi aliyoyazuia. Kisha akamwangalia Grace. Grace alikuwa akimwangalia, machozi yakimtiririka usoni. Daniel akamsogelea, akakaa pembeni, akamshika mkono. Imekwisha, alisema kwa upole. Benson amekamatiwa, ukweli utajulikana. Grace akalia kwa nguvu. Baba yangu hatimaye atapata haki yake. Daniel akamkumbatia kwa upole, akimruhusu alie. Ndiyo, na watoto wetu watajua baba yao alikuwa mtu mwema. Nje ya dirisha la hospitali, jua lilikuwa linachua, likitoa mwanga wa dhahabu. Kwa mara ya kwanza, baada ya maumivu yote, Grace alihisi pumzi ndefu ya amani ikimjaza. Sehemu ya 8 inakuja. Benson amekamatiwa, lakini Vanessa bado yuko huru, na mama wa Daniel amebadilika au amejifanya tu. Hadithi bado ina siri nyingi.